Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislam, enyi wafuatiliaji wa daiman, wafuatiliaji wa channel yenu Channel Istiqama, tumerudi tena katika vipindi vyenu, vipindi vya sheria na maisha. Kumbuka daiman, bila sheria hauna maisha. Tukiendelea na wageni wetu, leo tuna mgeni wetu kwa mara ya pili. Sintokwambieni ni nani ila baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapo hapo, kaa na channel yako Channel Istiqama.
Sheria yetu adhimu
Nani kama mama, baba, nani wa mfano wake? Haki za mama ni zipi? Haki za baba ni zipi? Haki wanazoshirikiana baba na mama. Wema wa wazazi wawili baada ya kufa kwao. Pepo ipo chini ya nyayo za akina mama. Kisa hiki kimeniliza. Yote haya utayajua katika kipindi cha leo.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni
Tumerudi tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo, ndugu yangu mtazamaji, tukiwa na shekhe wetu kipenzi chetu ambaye anainawiri Channel Istiqama. Bila shaka nafikiri TV yako ina nuru sasa hivi kwa kumwona shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Khalfan Al-Adawi. Karibu shekhe wangu.
Jazakallah khair, ahsante, ahsante.
Nafikiri mtazamaji amehakikisha kwamba kweli nuru na ala nur.
Allah tupe nuru. Na ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum mamangu mpenzi Bi Fatma bint Rashid bin Hamid Al-Ghaithi, na namrehemu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu alwalid Salim bin Khalfan bin Khamis Al-Adawi, na nawaamkia mama zetu wote wa duniani na baba zetu wote wa duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa umma bikamiliha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwani salamu alaikum ni dua kubwa sana. Salam na amani zituteremkie sote sisi tuliokuwa duniani, amin ya rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Allah tupe ikhlas kwenye amali zetu ziwe sababu hidayat anfusina wa hidayat an-nasi jamia fi mashariq al-ardh wa magharibiha, amin ya rabbil alamin.
Na sisi tunatikia wa alaikum salam tukiwa tunawaamkia kupitia cha Istiqama mama zetu wapendwa, tukiwaambia tunakupendeni kwa ajili ya Allah, na vile vile wazazi ambao ni kina baba tunakupendeni kwa ajili ya Allah.
Allahu akbar.
Sheikh Khalfan Al-Adawi, tunapozungumzia leo nafikiri maudhui ni pana refu inayostahiki tuizungumzie kiundani sana. Maudhui si nyingine bali ni haki za wazazi kwa watoto wao. Bila shaka mzazi katika Uislamu amepewa haki zake, haki ambazo kama Muislamu ataziharibu basi bila shaka atakuwa ni mwenye kuangamia duniani na kesho akhera. Sijui kwanza Qur'ani inamzungumzaje mzazi, shekhe wetu kipenzi chetu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله، نحمده ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwanza mada hii ni mada adhima ya birrul walidain, kitu kikubwa sana ambacho kakizungumza mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, na kikizungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nini kasema Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu kwenye Quran Karim, na nini kasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadiq al-masduq rahmatan lil alamin rahmatul muhda jalla jalalu amma nawali yaqul: a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Allahu akbar.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Huyu mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, nini anasema?
Naam.
Baada ya kumwabudu yeye tu fauran, kama wanavyosema maulama, baada ya tauhid fauran wa bilwalidaini ihsana.
Allahu akbar.
Kama Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu anasema tauhid, ibada zote tuzimwabudu yeye, kama hujamfanyia ihsan mama yako na babako, basi huna ibada yoyote.
Allahu akbar.
Wa bilwalidaini ihsana. Nini maana ihsan? Mbele ya mada hii tutazungumza zaidi. Wa bilwalidaini ihsana, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff.
Allahu akbar.
Akawa mmoja wao mkubwa au wote wawili, mama na baba. Tusifikirie mama peke yake wala tusifikirie baba peke yake. Kama wote mmoja wao kawa mkubwa au wote wawili, fala taqul lahuma uff. Maulama, baadhi ya maulama nini wamesema Sheikh Rashid? Wala taqul lahuma uff, yani hata kwenye kalbi yako iseme
usisononeke
kwenye kalbi, wala taqul lahuma uff wala tanharhuma. Nimerejea kazini mie au wewe umerejea kazini Sheikh Rashid, au ndugu zangu mnatutazama, wanaume na wanawake, tunarejea kwenye makazi, tunarejea kwenye kitu chochote, mama au baba anasema fulani Khalfan nipeleke pahala fulani, Sheikh Rashid nipeleke pahala fulani, ya ukhti mimi nimechoka, hii hatari.
Naam.
Vipi yeye mama mtu anakuwa kwenye kitanda kalala mama yetu.
Naam.
Usiku, asubuhi anapika, mchana anapika, usiku anapika, wanafua nguo usiku na mchana wazee wetu sisi.
Ndio.
Lakini usiku hasemi kwamba huyu mtoto nimrushe, sina time naye mimi nipolia.
Allahu
Wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima.
Naam. Allahu akbar.
Useme maneno mazuri. Ndio daima Sheikh Rashid nawaambia ndugu zangu nyumbani nilikuwa nao na umma bikamiliha, nawaambia mama ni dawa.
Naam. Allahu akbar.
Mama ni maji ya kukosha uchafu wa kwenye mwili wako.
Allahu akbar.
Mama ni shampoo ya kuzitengeneza nywele zako.
Allahu akbar.
Mama ni nguo, libas. Unakuwa hui, unakwenda kama astaghfirullah, yani umekwenda arian kwenye dunia hii.
La ilaha illallah.
Mama ni aljanna.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Ukaonekana mamako vizuri. Nini maana dawa? Ukisha kuikamata amri yake Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala na ukakaa na mamako vizuri, basi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala unapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia labbaik ya Khalfan, Labbaik ya Sheikh Rashid.
Allahu akbar.
Dawa, maji ya kukukosha mwili wako uchafu unakuwa huna, unang'ara nura la nur.
Allahu akbar.
Sabuni ya kukutoa uchafu na nguo ya kuvaa. Na Rasul anasema nini?
Allahumma salli wa sallim.
Aljanna tahta aqdamil ummahat.
Allahu akbar.
Janna iko chini ya miguu ya wazazi wetu wawili. Na maulama wanasema hivi ahadith yushmal rijal wan nisa ay al-ab wal um wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima.
Allah.
Tuzungumze na mama zetu, maneno yatoke hapa kama yasmin.
Allahu akbar.
Maneno yatoke hapa kama maua ya wardi.
Allahu akbar.
Maneno yatoke hapa kama vilua. Maneno yatoke kwenye midomo yetu kama ile harufu iliyokuwa nzuri kabisa duniani. Mama na baba, mama na baba. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma.
Allahu akbar.
Tuzifiche nguvu zetu mbele ya mama zetu na baba zetu. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Huu musiba Sheikh Rashid duniani leo sisi wengi, na tunapozungumza tusiseme watu, hata sisi tujitie.
Naam. Naam. Naam.
Wengi sisi tunakosa kuzungumza na mama zetu, tunakosa kuzungumza na baba zetu.
Naam.
Nini tuzungumze nao? Nini tukae nao? Na Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja hadith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa rajul ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah man haqqu an-nas, Bihusni sahabatihi.
Naam. Naam. Allahumma salli wa sallim. Sahaba.
Nani mtu mwenye kustahiki kumfanyia khidma, kumfanyia amali nzuri, kukaa naye kwa vizuri? Akamwambia ummuk, mama, thumma mama, thumma mama, thumma baba.
Naam.
Na wengi sisi Sheikh Rashid tunakosea wakati mwingine, tunaweza tukamil tukakweko sana upande wa mama.
Ndio.
Naam, mama, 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 lakini tusimsahau baba, kwani mimi nimekuja duniani na wewe Sheikh Rashid umekuja duniani kwa rehema zake Mwenye Subhanahu wa Ta'ala, thumma nani?
Nani kama mama? Naam. Sababu.
Mama na baba.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo hakuna kitu kama mama na baba, na zipo qisas nyingi sana Allah atatujalia tutazileta kwenye kukaa vipi tukae na mama zetu na baba zetu.
Naam. Naam, lakini kabla hapo Sheikh Khalfan Al-Adawi, tunapozungumza mtu ambaye atakuwa ni mtiifu wa kumtii labda kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wazazi wake, hasa akawa ni mwenye kumtii mama na kumtii baba, sijui athari zake zitakuwa vipi katika maisha yake, atapata matunda gani mazuri katika maisha yake?
Naam. Naam, hakika. Naam. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Naam.
Allah tupe ikhlas ya Rabbil alamin.
Amin.
Sheikh Rashid, kipenzi changu, umechagua leo mada ni mada kubwa sana, mada ambayo milango ya kufunguka peponi.
Allahu Akbar, Allah.
Kama watu sasa hivi karibu watakwenda alhaji, alhaji almabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, lakini mama yako ni sababu ya milango kufunguka ya peponi.
Naam.
Kam abwab aljanna thamania.
Naam.
Baba yako vile vile ni sababu. Tutizame hadithi moja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hadithi mbili kama utakuwa kwa wakati. Zama za Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama wajue sasa hivi wanatuzama, tunazungumza nini athari ijabi, athari nzuri ya kumtii mtu mama yako na baba yako, nini fawaid unazozipata duniani kabla ya akhira.
Allahumma salli wa sallim. Naam.
Basi siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwambia Saidina Umar radhiyallahu anhu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maarufu hasemi jambo isipokuwa hii amri imekuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Allahumma salli. Naam. Ndio. Wahyu. Naam.
Hasemi jambo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa jambo hili limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, likapitia kwa Jibril alayhi salatu wassalam, thumma ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, thumma rasul ila sahaba radhiyallahu anhum.
Naam. Naam. Kasema nini?
Akasema, ya Umar, kuna mtu anaitwa Uwais al-Qarni.
Allahu Akbar.
Huyu mtu min ahli Yemen, nilikuwa naukumbuka na mtaa alikuwa nakaa umenitoka sasa hivi. Anamwambia huyu mtu alikuwa na maradhi ya ngozi, baras, mwili mzima.
Ndio, ndio, ndio.
Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala madua ili apone. Allah akamponesha, akabakisha biqadar dirham, udogo wa yale maradhi yote kayaondosha, kabakisha ile.
Allahu Akbar. Ndio, ndio.
Hii maulama wanasema hikma yake mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, huwa alimun hakim, yeye ndo mwenye ilmu subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, na yeye ndo mwenye hikma subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu amma nawalu.
Bila Jalla jalaluhu.
Lakini nini akamwambia Saidina Umar? Kwa nini akawa vile Uwais al-Qarni? Anamwambia alikuwa baran bi ummihi,
Amemwambia kwamba ukimuona Uwais al-Qarni mwambie akuombee dua.
mwambie akuombe madua.
Na huyu ni Umar al-Faruq.
Umar Faruq. Nani Saidina Umar?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nani Saidina Umar?
Allahu akbar.
Hata ipo riwaya alisema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mimbar, anasema Saidina Umar yeye mtu wa mwanzo atopewa kitabu kwa mkono wa kulia. Kwa mkono wapo wa kulia, mwenye kupewa kitabu mkono wa kulia, Sheikh Rashid hapa anakwenda huyu,
Allahu akbar. Lakini huyu anaambiwa akimwona Uwais al-Qarni, Allahu akbar.
mwambie akuombe madua. Nini daraja yake Uwais al-Qarni na nini faida aliyopata? Kaipata faida hii kwa sababu ya kukaa na mama yake kwa vizuri. Ndugu zangu, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, wasia huu najipa mimi na najipa kipenzi changu Sheikh Rashid Shukeri, na tunakupenda nyinyi ndugu zangu.
Allahu akbar.
Hakuna kitu kama mamako. Kila kitu jambo unalotaka la kheri duniani na amani na furaha na yaumul qiyama jannatul firdaus, basi mtii mamako na babako kwa mambo aliyotuamrisha mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu.
Tumeangalia katika hadithi ya Uwais al-Qarni kwamba amepata matunda mazuri, nayo ni kwamba amekuwa ni mtu mwenye kujibiwa dua.
Allahu akbar.
Ina maana Kumtii mama yake, kumfanyia wema mama yake, imemwambatanisha moja kwa moja kuwa pazia baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimefunguka.
Naam.
Vile vile tunaona kwamba katika kitabu cha Allah, Sheikh wetu kipenzi chetu Khalfan Al-Alawi, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha shukurani ya kumshukuru pamoja na vile vile kuwashukuru wazazi wake, akasema anishkur li waliwalidayka.
Walidai.
Sijui unazungumzaje aya hii Sheikh Khalfan Al-Alawi?
Naam, ya aya hii ndio haya tunazungumza Sheikh Rashid, kwamba mara nyingi sana sisi binadamu tunaghaflika. Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini?
Anishkur li waliwalidayka, kaambatanisha shukrani.
Waliwalidai, yani baba na mama.
Naam, bila shak.
Sisi mara nyingi sana tunakuwa upande mmoja, ama mama ama baba wote, lakini Allah kajalia wote wawili.
Naam,
Tutizame kisa hichi cha mtu kwa babake kwenye zamani na hadha.
naam, Allahu akbar,
Nimeisikia story na hii story muathar,
bila shak.
kwamba mzee mmoja baba mtu kamwambia mtoto wake, kakaa naye kama tulivyokaa sasa hivi mimi na wewe, lakini wao wamekaa kwenye kochi moja.
Naam.
Akaambia, ya weldi lishei fi zawia, ايش hadha lishei fi zawia, kwenye kona ile kuna kitu gani kwenye pembe ile?
Kwenye pembe ile. Naam, naam.
Akaambia sura, akaambia surat min, akaambia sura tair,
Picha ya ndege.
picha ya ndege. Akaambia ile ilikuwa pale picha ya ndege. Akakaa isha akamwambia tena, ya waldi qult fi hadhihi zawiya ايش fi, kwenye kona ile kuna kitu gani? Akaambia sasa, mwanzo alimwambia ya abi hadhihi sura tair faqat kilma wahda, ile ni picha ya ndege.
Naam, naam.
Baba mtu alivyomwambia tena yule mtoto wake akaambia ya abi hadhihi sura tair tair الآن مرتين,
Mara mbili. Naam.
ile picha ya ndege ya ndege. Akakaa tena, baba anataka kumfundisha mtoto, anataka kumpa dars,
Inaonyesha kama anataka kutufundisha sisi sote.
anataka kutufundisha sote pamoja na mimi Khalfan Al-Adawi.
Naam, naam, naam.
Baada ya muda kidogo akaambia waldi samahni ansa hadha al-ayyam ana kabart surat min hadhik,
Ndio. Naam. Allahu akbar.
mtoto wangu sasa hivi shakuwa mkubwa, nisame tena. Baada anamwambia hivi nisame ile picha nani, na sahau sahau.
Na sahau sahau.
Akaambia saraha ya abi taabti minnak qult lak hadhik sura tair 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 tair.
La ilaha illa Allah.
Manake anamwambia kwa makelele, nishachoka mimi tena, unaniuliza ile picha ya ndege ya ndege ya ndege.
Na jeuri.
Baba mtu anamwambia maneno hayo. Basi baba mtu hajamaliza, anataka kumpa darsi yeye na anatupa darsi sisi wazee.
Allahu
Baba na mama hawachoki kwa watoto wao, subhanallah.
Allahu akbar.
Basi akenda ndani yule mzee akachukua album la picha, akaja kwa mtoto wake akaambia, alana salik waldi hadhi surat min, anaambia sasa hivi nimechukua ile album hii picha ya nani?
Naam. Aha.
Akaambia hadhi surat ana ya abi, hii picha yangu mimi.
Surati, naam.
Akaambia wallahi ya waldi, ulivyokuwa umri huu ulikuwa unaniuliza zaidi ya mara 21 kwa kitu kile kile nilichokuwa mimi nakuuliza, na mimi kile ukaniuliza nakwambia ya habibi hadhi sura tair, ya kipenzi changu ile picha ya ndege, ya kipenzi changu hii picha ya ndege.
Kitu kimoja. Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Leo sisi Sheikh Rashid tunaambiwa na baba yetu jambo au tunaambiwa na mama yetu jambo, tunanguruma. Na ndio wakati mwingine tuwe na hadhari sisi sote duniani, isiwe nje kama wanavyosema watu halla halla udakhil ya'lamuhu Allah, isiwe nje Allahu akbar, tunaonekana hakuna watu mashekhe kama sisi au hakuna watu bora kama sisi, lakini ndani tunanguruma na mama zetu na baba zetu.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Kheri gani zitatujia?
Hatuna khair.
Ndio shekhe mmoja anasema huyu mtu analianza kulifanya jahannam lake lile, analitia moto hapa duniani kabla ya akhera, analikoka hapa duniani kabla ya akhera.
Anakoka. La ilaha.
Kheri Tulizokuwa nazo.
Mimi namuuliza swali mtazamaji, na nikimuuliza Khalfan Adawi namuuliza Rashid Ashukeri vile vile, hivi wazazi wetu wangechoka toka hapo awali tungefika tulipofikia?
Naam, naam, si tungefika, si tungefika, si tungefika.
Allahu akbar. Naam. Kumbe wao walifanya jitihada kubwa hadi wakahakikisha kwamba watoto wetu watafika katika daraja ambayo leo wanaashiriwa kwa vidole kwamba fulani kadha fulani kadha.
Hakika, hakika, hakika.
Naam, naam. Vile vile Sheikh Khalfan Al-Adawi, kwa sababu mada ni pana na refu na inastahiki tuipe haki kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atavyotukadiria.
Naam,
Alikuja mmoja katika masahaba kuja kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam idhini ya kumfuata au kwenda alhaji au kwenda katika jihadi.
sallallahu alaihi wasallam,
Akamwambia, ya Rasul, nimekuja mimi kuomba ruhusa kwenda kukufuata katika safari zako, lakini nimetoka Yemen na nimemwacha mama yangu akiwa analia. Hapa unazungumzia Sheikh Khalfan Al-Adawi kwamba amekuja kufanya jihadi fi sabilillah, ina maana akifa atakufa shahidi, kwa sababu tena amepigana vita pamoja na makafiri akiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama.
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, rudi, acha jihadi, rudi.
Na alimwambia unaye mama yako?
Unaye mamako? Je, unaye mamako ambaye ni akasema naam, yupo hai.
Naam, naam.
Akamwambia rudi, nenda kawachekeshe kama vile ulivyowaliza.
Subhanallah.
Inaachwa jihadi kwa ajili ya mama. Sheikh Khalfan Al-Alawi, sijui hadithi unaipeleka wapi Sheikh?
Hii inatupeleka mbali Sheikh Rashid. Saraha kila nkasema nkazungumza hii mada ya birrul walidain, Sheikh Rashid, Allah nipe ikhlas na sitaki chochote isipokuwa nataka radhi zake Mwenye Subhanahu wa Ta'ala, lakini mada nzito na mada yenye nuru.
Naam. Amin wa iyyakum, amin. Bila shaka.
Tuisikilize hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nini kasema, kaiweka jihadi wapi na mama kamweka wapi?
Allahu akbar.
Jau sahaba radhiyallahu anhum faqalu ya Rasul Allah ayu al-amal ahabbu ila Allah ta'ala? Faqal sallallahu alayhi wasallam as-salat ala waqtiha thumma birru alwalidain thumma aljihadu fi sabilillah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Faljihad yeye kaeka baada ya birru alwalidain, baada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala jalla.
Allahu akbar.
Nini maana kumwabudu Allah? Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala leli nahar, kama alivyosema Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, man kana ya'budu Muhammad fa Muhammad qad mat wa man kana ya'budu Allah fa Allah subhanahu wa ta'ala hayy la yamut.
Naam. Naam.
Yeye hafi wala halali, alhayyu alqayyum.
Naam. Bila shaka.
Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kasema baada ya kumtii Allah wa bilwalidaini ihsana thumma jihad.
Aljihad.
Hata kuna hadithi moja zote katika athar za birrul walidain, walikuwa thalatha nafar wanakwenda wakakuta ghar, wakaona wao wakwenda wakapumzike.
Ndio.
Naam, baada
Labda Sheikh Khalfan Al-Adawi, kisa hiki tutakirudia, lakini usikisahau kwa sababu umeshamtamanisha ndugu yetu mtazamaji.
inshallah, inshallah Sheikh.
Ndugu yetu mtazamaji, turudi inshallah taala baada ya mapumziko mafupi. Bila shaka Sheikh Khalfan Al-Adawi ana lulu ataendelea kuzimimina hapa na vilua vile vile.
Amin, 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 amin.
Kaa hapo, kaa na channel yako, channel Istiqama, nani kama mama. Nafikiri tumsikiliza vizuri kabisa Sheikh Khalfan Al-Adawi na lulu alizozimimina, lakini pia Channel Istiqama ina maoni yake. Wametoka wasafiri katika safari zao katika siku ya mvua kali, ukamkuta kijana ambaye ni mwenye nguvu zake amemshika babu kizee, mzee ambaye mtu kongwe, akiwa anamuingiza kichwa chake katika tope, akimtoa, akimuingiza, akimtoa, kama vile anataka kumaliza au kumuua. Wakaingia, wakamuingia kati na kumwambia, wewe fulani, vipi utamuua huyu babu? Kwa nini unamfanyia hivi? Yule babu akajibu na kusema, mwacheni, kuna siku mimi nilimfanyia baba yangu kama hivi anavyonifanyia leo mtoto wangu. Tahadhari ewe ndugu yangu Muislam, ujue ya kwamba ona tabia za watoto wako katika yale unayofanyia wazazi wako. Unayofanyia wazazi wako leo utayaonja bila shaka kwa watoto wako. Zingatia. Na turudi kwa Sheikh Khalfan Al-Adawi, bado ana lulu za kuzimimina. Turudi huko. Tumerejea ndugu zangu Waislamu katika sehemu ya tatu ya kipindi cha leo, tukiwa tunaendelea na nuru na ala nur, Sheikh wetu kipenzi chetu Khalfan Al-Adawi ambaye anasema ameitajirisha channel Istiqama kuwepo yeye pamoja nasi. Sheikh Khalfan Al-Adawi, karibu tena.
Jazakallah khair, ahsant, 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 ahsant.
Barakallahu fik. Nafikiri labda ulikuwa au tulikuwa tumewaahidi wa ndugu zetu watazamaji kwamba kuna kisa cha pango, labda utakianzia hicho.
Naam.
Jazakallah khair. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh Rashid, leo kwenye medani hii tuliokuweko kwenye uwanja huu, Allah tujalie tufunguliwe milango yote thamania, pamoja na ndugu zetu wanatutazama na watusikia muhadhara huu na hata waliokuwa hawajasikia.
Naam. Amin. Naam. Na wazazi wetu. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala tuhidi sote duniani, amin ya rabbil alamin.
Amin. Amin.
Basi walikuweko watu watatu hawa. Hii kisa hii ikaelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Bani Israil.
Allahumma salli wa sallim. Naam.
Watu watatu hawa walivyokuwa wanakwenda, mimi nitaizungumza hii moja kwa sababu ya mama, sitozungumza zile kisa zote wale watatu kwa sababu ya wakati.
Naam. Naam. Ndio.
Basi wakaona pango, wamechoka, wakaona bora wende wakapumzike.
Pumzike. Naam.
Walivyoingia kwenye ile ghar, likaja sakhar, likaziba pango lile, likaja jiwe kubwa.
Naam.
Wapate wajue ndugu zetu, sakhar ni jiwe lililokuwa kubwa sana, likaziba kwenye pango pale. Lilipoziba kwenye pango, wakawa hawana njia ya kutoka.
Ya kutoka humo.
Wote watatu wakawafikiana, kila mmoja sasa hivi afikirie amal adhim alioifanya duniani lillah, hata lipango lipate lifunguke.
Lillahi. Allahu akbar. Allahu akbar.
Na maulama wanasema hadithi hii inaelezea nini maana birrul walidain na nini maana ikhlas.
Allah.
Yani ukazungumzia mlango wa ikhlas, hii hadithi hii inakwenda, na ukazungumzia mlango wa birrul walidain, hadithi hii inakwenda, na umuma alquran na hadith zote zinapiga milango yote.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah.
Qutufuha daniya kulu washrabu haniyan bima aslaftum fil ayami alkhaliya.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Basi huyu mtu ambaye wa mwanzo akasema ya Allah, anamwita nani? Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, alikuwa hana sifa za upungufu mwenyewe subhanahu wa ta'ala.
Allah kabisa, subhana,
Yeye ndo alosema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Akaambia ya Allah, nilikuwa na mama yangu na baba yangu. Ndo watu wapate kufahamu nini mama na baba, uzito wao.
uzito wao.
Nilikuwa na mama na baba na nina mke na nina watoto, lakini ilikuwa kila siku jioni analeta maziwa, na anapofika kwanza anampa nani?
Naam.
Mama yake na baba yake, kisha baadaye anampa mke wake na watoto.
Allahu akbar. Ndio, ndio, ndio.
Ndugu zangu, najiambia na mimi mwenyewe, vipi tukae na mama zetu na baba zetu vizuri? Wallahi hii ndio pepo yetu duniani na akhera. Basi alipokuja jioni, alipokuja na yale maziwa, akamwona baba yake na mama yake washalala,
Allahu akbar. Na maana amechelewa kidogo.
wamechoka, wamelala na njaa.
Subhanallah.
Lakini watoto walikuwa wanalia, wana njaa, na mke wake vile vile halii, lakini ana njaa. Akasema siwezi kukupeni nyinyi kwanza kabla sijampa mama yangu na baba yangu.
Allahu akbar.
Na alikuwa labda, hii nasema mimi rai yangu, labda alikuwa na hofu ingewapa watoto na mke pengine ingemalizika.
La ilaha illallah.
Basi kakaa mpaka alfajiri anasubiri waamke.
Anasubiri waamke,
Walivyoamka tu akawapa yale maziwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala akaliondosha lile sakhar, wakatoka.
wakatoka.
Na taban na wale watatu wamefanya amali zao, lakini tulikuwa tunakusudia jambo hili, vipi uzito wa kukaa na mama yako na baba yako.
Allahu akbar. Kila mmoja dua zake. Naam. Lakini hapa inaonyesha wazi kabisa Sheikh Khalfan Al-Adawi kwamba katika kila mmoja kati ya waliokuwa katika ndani ya pango, kila mmoja aliomba katika kitu ambacho alikuwa amefanya kwa ikhlasi ndani yake.
Naam, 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 naam.
Naam.
Mmoja vile vile alikuwa mwanamke, alimjia binti ami yake.
Mtaka uchafu. Naam.
Alikuwa binti ami yake, akamwambia, akaja kuchukua pesa, lakini yeye kataka kufanya kwa mambo ya balaa, hata apate kujua watazamaji tu, akataka kufanya mambo ya zina, waladhi billah, Allah tunusuru fi dunya fil akhirah.
Ndio. Ndio.
Lakini mwanamke akamwambia chukua hii mali kwa haki, yani ukawa unanitaka basi nioe.
Haki yake niowe.
Lakini na yeye neno hili hapa tunapata vile vile faida. Sheikh Rashid, tumetoka kidogo katika birrul walidain, tunapata faida kama almumin anapopewa kilma ya kukumbushwa na Allah, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin fayatadhakkaru man yakhsha, ataogopa mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, moja kwa moja akatubu taubatan nasuha, na lile pango akarejea pale pale.
Naam. Anajirudi pale pale. Allahu.
Na yule mmoja taban mwenye akaletewa mambo ya wanyama, ili wakawa wanyama wengi, alivyokuja yule kuchukua mali yake, anakuta wadi, bonde, wadi, wanyama kila namna.
Naam. Wadi, bonde. Naam.
Akaambia hawa wote wako. Akaambia la, mimi sijakuletea hawa, nimekuletea mmoja tu mimi.
Moja tu.
Yote kwa amali hizi.
Amal salih.
Lakini tunarejea tena, Hakuna kitu kama birrul walidain, hakuna kitu.
Allahu. Sheikh Khalfan Al-Alawi, vile vile kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokelewa na Umar ibn al-As ambayo inasema ridha Allah min ridha alwalidain na wa sakhat Allah min sakhatihima.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar,
Sijui hadithi hii pia unaizungumzaje Sheikh Khalfan Al-Alawi?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupenda, anatupenda sana.
Naam.
Alikuwa anasali mpaka inavimba miguu yake ili tuipate aljanna, ili tupate rehema zake mwenyewe subhanahu wa ta'ala hapa duniani.
Ndiyo, ndiyo. Naam. Allahu akbar. Naam.
Na ridha alwalidain biridha Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu.
Sheikh Rashid, tukawatizama watu hapa duniani au tukajitizama sisi sote, kwanza najiambia mimi na watu wasifikirie watu wanapoikamata amri yake Allah subhanahu wa ta'ala na wakamtii mama yao na baba yao, kwa hivyo watakuwa multimillionaire.
Naam. Naam.
La, hakuna mtu alokamata dini kama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sio sharti. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakin thumma alhilal thumma alhilal thumma alhilal thalatha hilla mashi ta'am fi abiyati rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Kuna chakula. Allahu akbar.
Hakuna chakula na hakuna mtu atqa mwenye hofu kama yeye na masahaba radhiyallahu anhum.
Allahu akbar.
Kwa hivyo tupate kujua, lakini wapi utapata raha? Kwenye kalbi yako.
Nafsi yako.
Wapi utapata raha? Kwenye kazi yako.
Naam.
Wapi utapata raha? Kwenye nyumba yako. Wapi utapata raha? Utapata kwenye mujtamaa. Kwa sababu mama, ukapata radhi za mama, umepata radhi za Allah. Na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, laisa shartu uwe tajiri wala maskini.
Allahu akbar. Hapana.
Na mara nyingi sana sisi tunakosea, Sheikh Rashid, sisi tunakosea daima, tunapiga mifano matajir hawajakamata dini wataingia motoni, na mafakir wapi tunaweka?
Allahu akbar.
Ndio yale tunazungumza mama na baba. Fakir akakamata dini min ahli aljanna bimashiati llah, na alghani na tajiri akakamata dini min ahli aljanna, na maskini vile vile.
La shak, la shak. Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo tujue ebu si kwenye utajiri na ebu si kwenye ufakiri, ebu kama mtu hajaikamata dini ya mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu.
La shak. Inna akramakum inda Allahi atqakum.
Inda Allah atqakum. Na nitachukua wakati kidogo Sheikh Rashid.
Tafadhali.
Nakumbuka Unguja mama zetu walivyokuwa wanapata tabu.
La ilaha illa Allah.
Kulikuwa kule Unguja kuna kitu kinaitwa napkin, napkin wala napkin, watazamaji wanakuwa wanajua kama kitaula hivi kidogo,
Naam, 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 naam. Nepi.
kitu kama hivi.
Naam.
Then basi mama zetu mashallah wanavifua vile, wanavipiga pasi, hiyo pasi hiyo basi inatiwa makaa ndani, si ya umeme, inatiwa makaa ndani.
Ndiyo, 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 ile ya zamani. Ile ya zamani. Naam.
Anavipiga pasi kumstarehesha nani? Kumstarehesha mtoto.
Allahu akbar.
Anamtia mafuta kwenye kichwa chake, anamkogesha, anamtia poda, anamtia wanja. Tena hata kama mwanamume anatiwa wanja, ni sunna hii.
Allahu akbar.
Halali mpaka halale mtoto. Na hata wajua watazamaji, si nyimbo haram zilizokuwa haram, ni zile instrument matarumbeta na manini, lakini walikuwa wanatuimbia anashid. Oh, mtoto wangu mzuri, lala ya rabbil alamin, mtoto wangu hivi. Unaimbiwa wewe, maneno yaliokuwa mazuri yanakuimbia mpaka ulale, mpaka unanyonya maziwa.
Unalala. Allah.
Leo mtoto anapokuwa mkubwa hamjui mama yake wala hamjui baba yake, anajua yeye sasa hivi ana cheo au ana kitu chochote hapa duniani, basi hajui hata kuzungumza na mama yake wala baba yake.
Anajua certificate zake. La ilaha illallah.
Kuna watu Sheikh Rashid, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wapate watu kujua inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi wa Allah na tunarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu.
La ilaha illallah. Bila shaka msiba.
Wamekaa na wazee wao hapa duniani, lakini la haula wala quwwata illa billah, yalikuwa maneno yanawatoka hapa kama zile pilipili zinazoitwa pilipili mbuzi.
Allahu akbar.
Leo vipi mama yako ataona raha? Au yanatoka maneno kama mishar, kama msumeno au visu, vipi ataona raha?
Msumeno.
Kwa hivyo huyu mtu vipi atapata radhi za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala?
La ilaha. Hawezi kupata
Ataipata nini? Saqat ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu amma nawalu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka.
ghadhabu zake. Naam. Maisha.
Nini dhikr hapa? Dhikri yote kumtii Allah na kumtii mama yako na kumtii baba yako.
Naam, naam.
Na viko kisa nyingine au itakuwa fasi Sheikh?
Kabla ya kisa, mrudi tena katika sehemu yetu ya mwisho ya kipindi cha leo ambacho mimi nasikitika kwamba kitaisha, lakini hatuna budi kurudi tena katika shekhe wetu pamoja na shekhe wetu Khalfan Al-Alawi. Karibu tena Shekhe Khalfan Al-Alawi.
Jazakallah khair, jazakallah khair, jazakallah khair.
Lakini pia tuna maoni ya wafuatiliaji wa kipindi chetu cha leo kutoka huko na kule. Huyu Nasr Akiwa pale Tanzania, anasema namzungumza mama kama ni mzazi wa kike, amepewa cheo kikubwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu, hasa kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pepo ipo chini ya nyayo za kina mama. Ama huyu ndugu yetu Fahmi Hafidh kutoka Zanzibar anasema naam, haki za wazazi wawili katika Uislamu ni kuwatendea wema na kuishi nao kwa uzuri na kuwatunza na kuwatumikia wanapokutuma, vile vile kuwaheshimu na kuzungumza nao bora kwa maneno mazuri, na wanapokuamrisha jambo lolote jema basi muhimu kulifata. Akasema vile namzungumza mama au tuseme anamzungumza baba huyu, anasema baba ni mzazi ambaye ana majukumu ya kuwatunza wanawe kwa malezi mazuri na kuwapa ilmu na kuwafundisha kwenye mambo yaliyo katika dini na kuwahimiza kusali na kusoma kwa bidii na kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwafundisha, ina maana kuwa wao watoto hao karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile baba ana haki za kutiiwa kama vile anavyotiiwa mama mzazi. Sijui labda una nyongeza yote pamoja na hayo sema ndugu zetu watazamaji, Sheikh Khalfan.
Naam, nitaelezea kitu kimoja Sheikh Rashid, jazakallah khair.
Naam.
Nakumbuka siku moja, na nitaelezea kuhusu habari ya ndugu zetu walioleta hii habari.
Naam.
Nakumbuka siku moja nimekaa natizama Mawaidha na mimi nyumbani kwangu, alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine wajua watazamaji na sisi wenyewe hatujisifu nafsi zetu, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, hatujisifu nafsi zetu isipokuwa Allah anamjua nani mcha Mungu, na tunamwomba Allah sote tuwe cha Mungu.
Naam. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Naam. Naam. Amin.
Lakini wakati mwingine unaelezea yale mambo, Allah tupe ikhlas, na wakati mwingine kuwashajia ndugu zetu wengine.
Naam.
Mimi nyumbani televisheni yangu nimeweka kanawat dinia na kanawat akhbaria na kanawat riadhia.
Naam. Naam, naam.
Napenda kidogo vile vile mambo ya riadha.
Ndiyo.
Kwa hivyo mara nyingi sana ninakuwa kwenye mambo ya dini, na nina mabuku mengi sana, napenda sana kuandika.
Allahu Akbar.
Sana napenda kuandika, na kuandika ni kitu muhimu sana. Ukawa unapenda kuandika, inakuwa anytime unaweza kutizama.
Inakaa sana akilini. Naam.
Basi siku hiyo natizama kwenye television, katika maulama wa Kisuudia jazakumullah khair, anasema huyu shekhe kwamba siku moja alikuwa mzee mmoja anaelekea alhaji, baba mtu huyo.
Naam.
Basi alipokuwa anakwenda zake alhaji, yeye na mtoto wake wakawa wanakwenda wanakwenda wanakwenda, unajua zamani tena bila aqdam, kwa miguu, mpaka wakafika pahala kwenye mti wakasema wapumzike.
Ndio, ndio, kwa miguu.
Na hivi ndio walikuwa wazee wetu, babako babangu, wazee wetu walivyokwenda Afrika ndio ilikuwa hali zao ndio hizi.
Naam. Naam.
Basi alipopumzika kwenye ule mti ule, wakakaa wakapumzika. Baada ya kupumzika wakanyenyuka ili waendelee na safari yao. Yule mtoto akamwambia babake, ya abi, vipi bora mimi nikubebe hapa, nikuweke hapa, nikubebe tu nakwenda, umechoka sana.
Aha.
Baba mtu kwanza kakataa.
Subhanallah.
Kwa nini? Anamrehemu mtoto wake, anamuonea huruma mtoto wake.
Allahu Akbar.
Tizama vipi wazee wanavyotuonea sisi huruma.
Subhanallah, subhanallah.
Kuna mtu mmoja namjua Sheikh Rashid, na wanisamehe watu, nazungumza kwa heshima na adabu, kwa heshima na adabu. Anatamani maradhi ya watoto wake wa kike wanayojia shaharian ayapate yeye yule baba, ili anavyowapenda watoto wake.
La ilaha, la ilaha illa Allah. Anavyowapenda.
Nakwambia kilillahi taala, Sheikh Rashid anatamani yale maumivu anaoumwa watoto wake ayapate.
Allahu.
Na huyu sio huyu baba mtu peke yake, baba zetu wengi na mama zetu wengi, lakini sisi illa man rahima Allah subhanahu wa ta'ala, tunao uchungu wa kuwaonea wazee wetu kama huu, baba zetu na mama zetu, tunaweza kuyakamata makoho yao illa man rahima Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Basi huyu mzee akakubali kubebwa na mtoto wake kwenye mabega, akawa anakwenda. Basi yule mzee akawa analia sana, analia sana, analia. Yule mtoto akafikiria labda kwamba analia anamuonea huruma yule mtoto wake, yani baba mtu anamuonea huruma yule mtoto, yule mtoto anafikiria hivyo.
La ilaha.
Mtoto akamwambia baba mtu, baba, mimi alhamdulillah nina nguvu, hamna tabu. Akaambia, wallahi ya waldi, mtoto wangu, sio kama ninafikiria jambo lolote, hapa pahala uliponichukua wewe leo, babu yako mimi nilikuja naye alhaj, na mimi nilimbeba kama ulivyonibeba wewe, kama tadin tudan.
Allahu Akbar.
Leo baba yako anakuja kukuomba kitu, unamrejesha Sheikh Rashid kama hata mnyama humrejeshi vile. Allah atupe ikhlasi kwenye amali zetu.
Amin.
Nakumbuka mara moja nilikwenda alhaji Sheikh Rashid, Na Allah tupe ikhlas ya Rabbil Alamin.
Amin.
Basi nimekaa kwenye hoteli nikamwambia ahli yangu, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala mpeleke mama Luwalda Dorat Mia.
Naam.
Akampeleka hamam, akatawadha na kila kitu, akarejea msalani.
Msalani.
Akarejea. Alivyorejea mama yangu anakuwa kisha kutawadha vile vidole vyake vya miguu vinagandana sana hivi, basi anakuwa anatia kitishu kuondosha ile maji kwa sababu isifanye fanye vidonda.
Fungus.
Basi akanambia, mwanangu, nipanguse hivi vidole vyangu. Hii wapi? Makka.
Naam.
Allah nipe ikhlas kwenye amali zangu.
Amin.
Na nilikuwa nimekwenda mimi na mke wangu na ndugu zangu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akanichagua mama yangu, akaniambia mimi nimfanyie vile. Basi nikachukua ile Kleenex nikawa mimi nafanya kwenye vile vidole vyake vile.
Naam.
Basi nikaikumbuka hadithi hii, aljanna tahta aqdamul ummahat.
Allahu akbar.
Nililia, mama yangu akawa ananikumbatia, anambia mwanangu usilie, mwanangu usilie. Naambia mama, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ansame makosa tunakosea, na sisi tunakosa makosa mengi sana. Baba zetu washakufa, umebakia mama zetu. Iko siku moja Sheikh Rashid na wanisame watazamaji, sijisifu, namuomba Allah nipe ikhlas ya Rabbil Alamin. Siku moja hapa Maabela, basi ankwenda zake Khuwair mama yangu, basi yumo kwenye gari, na nilikuwa qisas hizi nilikuwa kwanza naona tabu kuzitoa, lakini Sheikh Rashid anasema zitoe.
Naam. Naam.
Basi kuingia kwenye gari akawa anaona kichefuchefu,
Naam.
basi akatapika.
La ilaha illallah.
Kutapika, mimi nikaipeleka ile mikono yangu ile kwenye matapishi yake, basi nikawa nafanya
Naam, naam, naam Sheikh.
Rabbi irhamhuma kama rabbayana sighara.
Amin. Amin. Naam Sheikh Khalfan.
Basi nachukua ile matapishi yale, basi nikawa nachukua mimi, mama yangu ananiambia, mwanangu, uchafu huu, uchafu, usifanye hivyo. Namwambia mama, nini uchafu huu? Wewe ulikuwa unakamata haja zetu sisi kubwa, haja zetu sisi ndogo, itakuwa mimi haya matapishi? Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas kwenye amali zetu, atupe ikhlas kwenye amali zetu.
Amin. Amin.
Vipi tukae na mama zetu na baba zetu kwa vizuri?
Amin.
Mimi sisemi haya kwamba mimi najisifu kwenye mambo haya, lakini namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas, awarehemu wazee wetu wote ya Rabbil alamin.
Amin. Amin, amin, amin.
Mada adhima.
Allah taqabbal minnak Sheikh Khalfan Al-Adawi.
Amin ya Rabbil alamin.
Labda kwa sababu ya wakati na mtazamaji angependa kujua mengi, Allah awarehemu wazazi wetu kama vile walivyotulea utotoni.
Amin ya
Sheikh Khalfan Al-Adawi, labda tukimalizia mada, nafikiri labda mtazamaji vile vile ameathirika na taa anayomfanyia Sheikh Khalfan Al-Adawi.
Amin. Amin. Allah tukubalie amali zetu ya Rabbil alamin.
Amin, amin, amin. Vile vile tutakuwa katika mada yetu leo tumezungumzia sana wazazi ambao wapo hai. Sijui unamzungumzaje yule mtoto ambaye labda wazazi wake wawili au mmoja wametangulia mbele ya haki, Sheikh Khalfan Al-Adawi. Sijui ni mambo gani ambayo mazuri atayafanya katika maisha yake yataonesha kwamba yeye anaendeleza utiifu wa kumtii babake au mama yake baada ya kufa kwake.
Naam. Alhamdulillah, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas kwenye amali zetu ya Rabbil alamin. Ama mtu alikuwa kama sisi sasa hivi, mimi baba yangu Allah yarhamu kashaondoka, na wewe Sheikh Rashid nafikiri babako yuhai yupo, Allah mpe siha na afya.
Yupo hai, Allah yahifadhi. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Naam, awape siha na afya.
Amin.
Mimi baba yangu Allah yarhamu kashaondoka, na alikuwa maarufu Unguja, yeye muuzaji halwa alikuwa Unguja.
Allah yarhamu.
Hata Sheikh Zahir bin Khalifa bin Zahir al-Alawi anamjua sana, maana yeye na baba yake daiman walikuwa wanakuja dukani pale kwa marehemu Abui.
Mashaallah. Naam, naam.
Basi nitatoa habari moja ya mtoto wa Saidina Umar, Abdullah bin Umar.
Naam. Naam, naam.
Alikuwa siku moja anatembea njiani, akamkuta rafiki, taban sahabi, akamkuta rafiki wa babake. Nani manake? Saidina Umar.
Naam.
Yani huyu mtoto Abdullah bin Umar, wapate kujua watazamaji, Abdullah bin Umar kamuona rafiki wa Saidina Umar, yani rafiki wa babake.
Naam.
Basi kumuona akaichukua ile amama yake ile, Kilemba chake kile alichovaa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, kakichukua akaenda akamvalisha yule mtu.
Naam.
Akaambua na watu, kwa nini umefanya hivi? Hii amama yako ghali sana, pesa nyingi sana umenunua. Akasema huyu alikuwa rafiki yake mkubwa sana baba yangu,
Allahu akbar. Allahu akbar.
na huu wasia huu katupa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Ikawa Rasul sallallahu alaihi wasallam mke wake Khadija radhiallahu anha, laisa mama yake, mke wake alipokufa alikuwa anawafanyia ihsan nani?
Rafiki zake.
Rafiki wake Saida Khadija radhiallahu anha, mama yetu na mama wa umma huu uliokuweko.
Naam. Naam.
Kwa hivyo vipi sisi leo rafiki wa baba zetu au rafiki wa mama zetu tuwasiliane nao, tuwe tunazungumza nao, na Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia inshallah tutafanya mada zingine Sheikh Rashid inshallah bimashiatillah.
Naam. Labda kwa haraka haraka, labda kuombea msamaha, rabbi irhamhu, kuombea dua rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, labda kama walihusia hija vile vile wahijiwe, labda kuwafanyia sadaqati jaria kwa mfano, kuwachimbia kisima, kuwajengea msikiti, kuwajengea madrasa, kupeleka misahafu misikitini na mambo mengi ambayo labda na bila shaka.
Naam. Naam, amin, amin, amin. Naam, naam. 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 Alhaji, alumra kama hivyo ulivyosema.
Naam.
Naam, naam, naam. Na sasa hivi msimu wa alhaji huu, alumra, hivyo unavyosema wewe, mambo ya misikiti, visima, hata kupeleka msahafu wewe msikitini, unaopeleka msahafu wewe, ule unapita msikitini wewe, watu wanafikiria kujenga msikiti mpaka watu milioni, ulichokuwa nacho hata tofali moja, hata msumari, chochote kile unafanya kwa sababu nani?
Naam. Bila shaka. Naam. Hata tofali moja, hata msumari. Naam.
Kwa sababu ya mama yako na baba yako. Unaweza mtu kumpa apple njiani, wamkuta unampa apple, lakini nia ya tufaa, lakini nia yako unasema ya Allah, tufaa hili nampa huyu mtu ili mama yangu na baba yangu kwenda wapate matufaa ya Jannatul Firdaus.
Tufaha.
Ya Allah, nampa glasi ya maji huyu mtu.
Allahu akbar.
Wewe nia yako daima na akhira. Sisi tumekuja hapa, mawaidha haya ni yetu nini?
Nia kabla shaka.
Hidayat anfusina wa hidayat nasi jamia.
Naam.
Na namuomba Allah, tumesema neno la hidayah. Sheikh Rashid, wewe ndio mfalme wa hii channel ya Istiqama.
La la la.
Inshallah siku za mbele tukapata fursa tufanye muhadhara wa hidayah.
Bila shaka inshallah bila.
Vipi Allah subhanahu wa ta'ala tuhidi tufanye. Nimefanya mihadhara, imeingia kwenye akili tu ya kujenga maisha yetu, ya kulea watoto.
Naam.
Tufanye mihadhara kama hii ya kujitibu sisi na ya kutibu ndugu zetu.
Naam.
Wadhakir fa inna dhikra tanfa almu'minin.
Insha Allah inna dhikra tanfa'u.
Naam, naam.
Jazakallah khair Sheikh Khalfan Al-Alawi, umefikisha. Nafikiri kipindi cha leo kitakuwa na athari kwa kila aliyekuwa na imani katika moyo wake.
Amin, amin, amin.
Mimi mwenyewe nimeathirika, na hapa mimi nawe labda tutakuwa nafasi ya kuwaomba samahani wazazi wetu wote kama tuliteleza hapa au pale, au tulikuwa tumewakosea kosa ambalo labda tulikusudia au bila kukusudia.
Allah tupe ikhlas ya rabbil alamin. Amin,
Allah ndiyo atakaye kupeni roho ya ustahimilivu kama mlionayo, vile vile alituya radhi sisi katika maisha yetu kama tulikuwa tumeteleza hapa au pale.
amin, amin, amin.
Sijui Sheikh Khalfan Ali, una nasiha yako ya mwisho kwa vijana?
Nasiha mwisho najipa mimi kwanza nasiha, thumma kipenzi changu Sheikh Rashid na umma bikamiliha, kwamba kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na tuwafanyie ihsan wazee wetu wawili hawa. Tuwakamate wazee wetu wawili, tuwakamate wazee wetu wawili, tuwakamate wazee wetu wawili. Tunataka kheri duniani na akhera, basi tukamate amri Allah na tuwatii mama zetu na baba zetu, na Allah tunamuomba atupe ikhlas kwenye amali zetu ya Rabbil Alamin.
Jazakallah khair. Amin. Jazakallah khair Sheikh Khalfan Al-Alawi. Tulikuwa leo na shekhe wetu kipenzi chetu Khalfan Al-Alawi kutoka kule Mabela City, akiwa amefikisha mimina mambo mengi ambayo yanahusu mama, hasa tunazungumzia wazazi wawili. Tunamwambia Sheikh Khalfan Al-Alawi shukrani amefikisha, Allah ajalie hayo alifikisha na mengine katika mizani ya yako, na tupe ikhlasi mimi na wewe.
Jazakallah khair, jazakallah khair. Amin, amin, amin ya Rabbil Alamin. Amin,
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, nasaha yetu ya mwisho katika kipindi cha leo, nani kama baba, nani kama mama, nani kama baba, nani kama mama na baba, nani wa mfano wake? Hata tukutana katika kipindi kingine insha Allah taala, pamoja na wageni wengine ambao watakipa nuru kiti hichi.
amin, amin.
Nakwambieni bakini salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mkono kwa mkono, niseme
Hadi peponi inshallah. Ahsante. Mkono kwa mkono hadi peponi inshallah.
hadi peponi.
Allah. Jazakallah khair. Ahsante, ahsante, jazakallah.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha.
Ahsante.
Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha.
Na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha.